Swali silipangi.
Aulipangi. Kwani girl kazi gani ndo unaendanga ndo unalipanga rent hapa kasi kukulana na Celine kwa hii nyumba?
Hey, hizo contract zenye naendanga zote nikijisacrifice kwa baridi na lala nje,
Contract gani? Wacha kudanganya watu hapa. Contract za nini? Mjengo ya 300 hapa ndo pesa nyingi. Nivunje, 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 nivunje.
ingekuwa si kutambua.
Angu tu for real, nalala tuna sister yangu, nalala tuna sister yangu haki.
Wema.
Mambo hii mambo ya wanawake ya kukwanga nayo. So okay, siwezi justify mwanaume. Mwanaume anakuanga tu wako mkiwa naye kwa kitanda. But immediately ametoka si wako. Sasa siwezi mjustify ati alikuwa mzuri, but mimi perfection yangu inanionyesha alikuwa tu mpoa. Like so sijui sasa. But sasa hiyo day yenye ulitupata na Celine.
Yes, guys, welcome again. Ni Raf hapa. So nimekuja, mkiangalia maeneo yenye niko kwa bedroom. Kuna bedroom, kwa bedroom na tuko na Maggie. So leo tumeamua, ameniita by the way. Ameniita nikuja nione makao mapya. I think nimesema correct. Makao yake, amehama place alikuwa. So hapa ndo ako kwa sasa. Na atatueleza zaidi imekuwaje mpaka kama kutoka huko akuja huku. Juu last time alitutoa sisi wote plus wale. So I don't understand kumuona ako hapa peke yake na kule kwake. Na pia hapa place yako si ati vitu ni mob, nimepitia huko hivyo sioni kitu chochote. So saizi tuko hapa tu bedroom na yeye. Maggie, unaendelea aje?
Niko poa lakini si vile pia venye unaona bado.
Ushapona ama bado hujapona?
Naweza pona na hizi stress zote sahii bado kweli.
Okay.
Bado mimi ni msick.
So last time ulitutoa pale hivyo kwako. Okay, siwezi sema saizi hapa ndo kwako, lakini place ulikuwa hapo before ulitutoa na ukatoa hao wengine. Ilimekuwaje tena saizi unapatikana hapa?
Okay, kwa last time ilikuwa tu ni mahasira, poleni venye niliwatoa. Okay, mi nimekuita juu nimekuja place new. Niliamua like niachane na hizo ni mapresha tu nyingi. Niliamua tu niachane na hiyo nyumba juu like walikataa kutoka. Siwezi lazimisha watu na ni mimi ndo nalipa hiyo rent. So niliamua niwachie nyumba, mi nikuje nitafute nyumba ingine na ndo nimewaita mkuje muone like nime move on, sitaki kunini. But vitu sijaendea zote, like sijaendea zote. Venye mmeona huku nini ndo mostly vitu ziko. Hizi ndo nilichukua huko kiasi kiasi ka huyo mtu ka wasee sijawapata. Na sitting room ni tu TV ndo iko huko. Hakuna kitu ingine huko apart from hiyo. But nitajaribu ni kuna wenye nitatuma huko waniendee hizo kabati zangu na hizo maviti.
Na sasa vile wewe uko hapo na umeacha hizo vitu zingine, unajua hujachukua vitu zote. Si wanaweza katalia hizo vitu ama wahame nazo?
Sasa najua Raf, uzuri ni mi ndo nilinunua, mi ndo niko na hadi marisiti zao. Sasa unajua hata kama watakatalilia, risiti niko nazo tayari, niko nazo hapa, juu hao hawakuwa wanajua mahali hizo risiti mi nilieka. So obvious hata kama itakuwa ni kesi kubwa, like itabidi tu tuipeleke to the next level, hata kama ni kwenda kwa chief. Na obvious watauliza risiti na ni mi ndo niko nazo.
What if wahame tu, yani waende place hujui, utawapata aje?
Okay,
Juu hiyo ni tu kama wako hapo wakatalie vitu zako kama wako hapo. What if sasa wahame waende place hujui?
kama watahama pia ni well and good, sitang'ang'ania kuwatafuta juu ya hizo vitu. Nini itakuwa ni kwao, conscience yao ndo itakuwa inawauma. Like hata place wataenda watakuwa tu wana feel hao ndo wamefanya vibaya. Na mtu akiletingi wakihama ni sawa, mali sitajua ni sawa, mali sitajua. Lakini mali nitajua, nitaenda hadi nichukue vitu zangu, na kama sitajua pia ni sawa, watabaki tu na hizo vitu. Pia Mungu atanijalia nitafanya kazi ninunue zingine, si mbaya.
Okay. Na sasa how about vile ulitoka ukachukua hizo vitu zako, walikuwa?
Okay, si hizi ni vitu zenye like niliwapata. Like si venye niliwafukuza nje, mi nilibaki kwa nyumba na nikaanza kupack vitu zenye naeza kuja hapa ka mattress, Bag yangu nini, vitu zenye naeza tumia tu mostly zenye zinaweza toka kwa kirahisi. So nikacall mabeshte zangu, wakakuja wakanisaidia. Walienda venye tulikuwa tunanina hiyo harakati ya kutoa vitu, house aibu iliwanini, wakaenda wakajifunga kwa maroom zao huko, but mi sikuenda kwa room huko, like sikuenda huko sana.
Na sasa uliacha huyo bwanako, okay, saizi ni ex husband. Ulimwacha na Celine huko ama Celine pia alienda kivyake?
Selina ni nilikwambia Selina anaeza enda wapi? Hakuna mahali Selina anaeza enda. Obviously walibaki tu huko. Niliwacha huko.
So umemwachia huyo husband Celine.
Si nimemwachia, sio ndo kitu yenye walikuwa wanataka. So nitafanya, siwezi ng'ang'ania, siwezi ng'ang'ana.
Na mzazi naye anasema aje juu last time ulisema mzazi anapanga kukuja.
Last time mzazi alikuwa akuje. So mi nilimwambia hiyo instead ya kukam, achane tu nayo juu nishafanya nini, nishakatia Celine gari. Akaniambia niache tu hiyo ticket iende, like iende, alinibeg nikae tu na Celine, niachane hiyo ticket iende, atani refund do. Hakikam, so probably anaweza fika anytime.
Yaani madhe alikwambia tu uachane na Celine, yaani ubaki na Celine, ukae na Celine kwa nyumba yako.
Nibaki na Celine nikae kwa nyumba yangu.
Kwani hukumueleza chenye inaendelea, chenye imehappen tena mara ya pili?
Si anajua kila kitu. So anasema ati nipunguze hasira, like Celine ni mtoto ajui kitu yenye anafanya. Like niachane tu na yeye kwanza, akam watu wa sort issues, to sort issues.
Huyo ni madhe ama ni fadhe anaongea hivyo? Maanake hiyo ni kama sasa ni kama wanampea, ni kama yani tuseme ni kama wanampea Celine morale ya kufanya hicho chenye kitendo anafanya.
Obvious kitu iko ni babake ndo ameongea na madhe. Unajua sasa, unajua babake na madhe hao ndo si like mi babangu hayuko, but baba Celine ako. So baba Celine na mamangu wanapendana mostly. So inakaa amemwambia achane na Celine akae huku kwanza aongee na mimi achane na obvious najua ni mfadhe ndo anamnini, anampush kumwambia kitu kama hiyo.
So wao hawaoni big deal hapo chenye Celine amefanya. Juu ingekuwa ni mzazi mwenye anaona Celine amefanya makosa, angekuambia tu chukua tu Celine umlete home. Juu hapo
Mi hata sasa sijui ni think nini, sijui. Sasa mi sijui like mimi hata mimi mahali niko hapa sijui kitu nafikiria.
ama hii marriage yenu wazazi hawajui.
Guy, ni kitu wazazi wanajua kitu yenye nilienda hadi nikachukuliwa kila mtu akiwa home.
Hey. Then your mother should be here. Anafaa kuwa amekuja ama Celine aende home.
Alinipigia akaniambia sijui anapanga kukam like probably kesho ama next week.
Anaweza kuwa ameingia.
Eh.
Sisi tunamngoja sana tumuone. Tunangoja sana madhe tumuone. Pia sisi tujaribu kumuongelesha chenye Celine anafanya. Juu ingekuwa ni makosa ingekuwa wanajua makosa yenye Celine amefanya vizuri, hata Celine angerudia hii makosa ya pili. Wangemuongelesha kwa simu na Celine angerudi sawa. Lakini sasa makosa ya pili tena imetendeka. Sasa hapo naona ndio problem imeanza.
Mi hapo sijui juu si hadi wanaongeanga na Celine kwa simu. Like kitu kaa hiyo ikifanyika obvious lazima angepigia Celine amuulize kitu yenye imehappen. Obvious lazima mtu ajijustify. So unajua madhe pia labda anaweza ona ni like mimi ndo mwenye makosa ama huyo bwana ndo mwenye makosa ama yani like sasa unajua Celine pia ni mtoto mdogo, yeye ndo last born kwetu. So pia yeye wanaona like yeye ni mtoto kudekezwa. So unajua pia mi hapo siwezi blame madhe juu kulingana na venye wame raise. Eh.
Na nini, na tuseme hii chenye ilifanyika juzi, madhe ashajua.
Nilimpigia simu hiyo siku.
Ulimpigia.
Eh.
Vile ulikuwa unahama, ye bado anajua hiyo ama bado hajui, anajua mko pamoja na Celine?
Like kuhama naye ajui. Kuhama niliamua tu nihame, niwache huko. Juu obvious ni nini ningemwambia nimehama, angeniambia niende na Celine. Na sasa Celine ndo mtu mwenye sitaki kuona.
Juu Celine akija huku huyo bwana pia atakuja.
Atakuja, atajua obvious mahali niko. Like, for now sitaki wajue mahali niko. Ngoja madhe akikuja ndo nitamleta hapa. Kama Celine atakuja sawa. But for now sijamwambia ati nimehama, nimeacha Celine huko.
But obvious tu, si unajua watu ni wale wale, watakutrace ama watatrace hizo vitu zako zikibebwa zikija huku hadi wajue place unaishi. Then huyo bwana akuje tena aanze kukusumbua.
Atakuja wapi? Kwa nani? Sasa si
Si wakati unatuma hao watu waenda wachukue hizo mizigo, si hawezi, huwezi jua, labda wanaweza mtrace.
sawa, si mimi nitakuwa hapa kwa nyumba, nani atamkubalisha kuingia kwa mlango?
Aya, okay. Umesema unatuma watu huko hivyo, si ndio?
Eh.
Utatumaje watu waenda wachukue vitu na wewe huko hapo? Si obvious watakatazwa na mzee. Si obvious wataambiwa tu wasichukue hizo vitu. Si inafaa wewe pia ukue hapo, wakibeba vitu, wewe pia ukue hapo.
Okay, ni watu, ni mabeshte zangu, watu wenye wanajua hiyo relationship yangu na huo mzee, na wanajua isharibika. Na huo mzee pia anawajua, si ati hawajui. So obvious automatically wakiwaona na waambie ni Maggie amenituma, obvious atafanya ni atakataa. Hawezi kata.
Uko sure? Unajua hata mimi pia mimi ni atutume watu hata kama nawajua, utume watu kwa nyumba yangu ati wakuja wachukue vitu. Obvious tu nitakataa mpaka wewe ukue. Juu labda ni wakora tu.
Na si basi kama ni mimi kukua, si pia nitaenda tu juu hakuna kitu yenye mi si mwenye makosa.
Yeah, hiyo ndio kitu nilikuwa nataka wewe sasa useme. Wewe uende pale, okota vitu zako. Juu wale hawajui vitu zako, utasema tu chukua hii kitu ni yangu, chukua hii kitu ni yangu juu wakienda peke yao watakatazwa vitu zingine.
Sawa, ni sawa, mi kama ni kuenda mi sina shida.
Na
Mi sina shida.
unajua pale ulisema sijui yule husband ako na sijui ni mattress, sijui inakaa ya shule ama ni nini. Na kale kakiti ka skeleton kako pale hivyo.
Eh, si hizo ndo vitu tu zake.
So hana vitu zingine kwa hiyo nyumba.
Alitoe wapi?
Sasa Selina aliona nini kwa ule msee?
Mi sijui kitu yenye si alipromisiwa. So hizo vitu alipromisiwa, maybe huwa anapatiwanga. Maybe huo mtu hatoangi pesa kwa nyumba but anapatia Celine akipata. Hapo mi siwezi sema, mi hapo sitaki kuingililia juu sitaki tu kabisa.
Okay.
Sijui kitu yenye aliona. Unajua kwanza beauty lies on the eyes of the beholder. Mimi naweza kuwa nisema hivi, kumbe Selina aliona ako sawa, ni cute, kitu kaa hiyo, na isitaka kulose hiyo chance. So mi nimwachia.
Okay. Sawa, sasa mimi siwezi kasema sijui umpe second chance because ulikuwa umeshapanga unaenda kumsamehea, ndio hiyo makosa ikafanyika. So, alafu kuna vile watu wanauliza ulijuaje walikuwa kwa room pamoja. Unajua kuna wenye hawaelewi. Na though nakumbuka mimi ulinieleza vizuri, but kuna watu hawaelewi ati ilikuwaje mpaka ukawapata kwa room pamoja.
Okay, sile siku niliwaambia like nilitoka church nikaenda kwa nyumba. Kufika kwa nyumba, so unajua like nyumba yetu sile nini mlango sile ya nini, ni sile ya steel door yenye ukifungua hivi unasikia. So unajua mi nilipata ilitingwa tu, haikufungwa na ndani. Nikaingia. So kuingia, mi unajua nikiingianga obvious unasikia ka kuna kangoma ama ka kuna watu. So mi kuingia nilidhania hakuna watu. Nikaenda sitting room, nimepata hakuna watu. Nimeenda bedroom ya nini, bedroom ya Celine, nimepata hakuna watu. Kitchen hakuna watu. So mimi mahali nilianza kushuku, like nilianza kushuku aje watu hayuko huku. Bedroom ya Celine hakuna mtu, na Celine huwa anajifungianga kwa nyumba kutoka hizi vitu zitoke. Yeye hashindangi nje. Hiyo aibu pia. So unajua. So unajua mi kwenda kwa bedroom yangu sasa nione at least kama huyo mzee ako. Ndio so mi kwenda kwa bedroom yangu napata imefungwa na ndani.
Ndani.
So like kujaribu kusikiza ile polepole, sasa unajua una tiptoe ndo uende usikie. Nimejaribu kusikiza ile polepole, sikia vitu zinapigana pigana. Sasa nikasema kwa nyumba ya kwa bedroom yake hakuna mtu. Bedroom yangu kuna watu. So hapo probably si ni yao tu ndo wako walikuwa huku ndani. Na ndo mimi nikarudi nikatiptoe polepole hadi nje tena ndo nikakuja nikawapigia simu.
Yes, sasa hapo umeelezea vizuri, watu wako wanaelewa imekuwaje mpaka ukawapata. So mimi pia guys nilipigiwa simu, si ati nilikuja tu hivyo, nilipigiwa simu. So kupigiwa simu, unajua tu sisi tukipiga, sisi ni watu wa udaku, tukipiga tu simu tunachukua tu nduthi na kufika huko teketeke. So hatuku waste time, tulifika haraka haraka na ndio hiyo tukapata hiyo issue inaendelea. But the guy, huyo jamaa hakupendi. For real, huyo jamaa hakupendi.
Huyo msee hata ukimwangalia vizuri ni kama si Celine peke yake ako naye. Huyo jamaa ni kama hata huko nje ako na wanawake. 'Cause hata vile anaongea ni kama msee mwenye, yani I don't care yani. Si msee mwenye anajali familia yake. Na sijui kama hiyo tabia ndiye alianza juzi juzi ama alikuwa na hiyo tabia kitambo. Labda wewe ndio unaweza tuambia.
Okay, mi hiyo tabia ni like alianza, sijui mi hadi sijui niseme alianza lini. Juu kitambo before Selina akuje, huyo mtu alikuwa tu mpoa. Ndo uone nilikuwa nafanya hizo vitu zote juu si wanasemanga for better for worse. Sasa mi nilikuwa nimemchukua for better for worse. So alikuwanga tu msee mpoa, msee mloving, kama ana kazi ako kwa nyumba the whole day, haendi mahali. But venye Selina alikuja, kuna venye walishaanza, but mi sikukuwa nimechukuanga like serious. Nilionanga tu nikaa ni jokes. Ile yenye wanachekacheka, nikitoka wanachekacheka, nikirudi wamerelax. So unajua like nilikuwa naonanga na siwapatii time. Sasa mi ndo nilikuwa namwanga kama ni hiyo kesha nilikuwa naendanga, kesha naye nilikuwa ninaendanga. So like sasa nikiwa kwa nyumba nimeona wameboeka wote, wataki kuongea. Kuna mwenye anaongelesha mwingine, mi pia sababu bwanangu aniongeleshe. So pia mi natoka tu kiasi, naenda nakaa tu huko nje, nikirudi nakuta wanacheka. So pia mi like nilikuwa naona ni mimi ndo nafanya hiyo wasikuwe na nini hivyo. Tena mambo hii, mambo ya wanawake hakukuanga nayo. So okay, siwezi justify mwanaume. Mwanaume anakuanga tu wako mkiwa naye kwa kitanda. But immediately ametoka si wako. Sasa siwezi mjustify ati alikuwa mzuri, but mimi perfection yangu inanionyesha alikuwa tu mpoa. Like so sijui sasa. But sasa hiyo day yenye ulitupata na Celine huko nje, hapo ndo sasa nilikuwa najua kumbe alikuwa ni green snake in a green grass.
Sasa amekuwa akificha ficha hiyo maneno. Juu hata mimi vile nilimchunguza vizuri, huyo msee si hayuko serious na wewe.
Amekuwa akificha.
Yaani, tuseme tu hayuko serious na life. Anapenda kukulana tu, anakula huyu anatoka anaenda kwingine. Enye Celine ajichunge. Unajua simu yake hatukuguza simu ya huyu jamaa. Enye niko sure tungeliguza kungekuwa na shida ingine.
Hata better hukuguza. Juu obvious automatically kitu yenye iko mungepata tu ni. Kama naweza kuwa na audacity ya kukula sister yangu, kumaanisha wapo nje wako wengi. Wako wengi, hata labda ni majirani wangu wanasemanga huu ni mjinga hapa na nini na sisi tunaniniwa huku nje. Sasa siwezi jua.
We. Okay, wacha tuone place utafika na Celine. Maybe Celine pia atakuja lia tu baadaye. Ukishatoa, niko sure ukishatoa hizo vitu zako, hakuna place Celine Celine hawezi kama pale. Celine ule anapenda raha. Utakaje kwa na mtu mwenye hata ana mattress ni ile ya shule, yani ile ndogo ile. So guys, this is the house, eh? Hii ndio nyumba ya Celine yenye imekuja, though iko, tuseme iko empty. Nitawapeleka hiyo side ya sitting room muone. Ni nyumba poa, ni nyumba poa, ni one bedroom. Sijui ni one bedroom ama ni double room, sijui but kitu kama hiyo. So hapa ndio nimeamua kujia. Na hebu ngoja kidogo niwaonyeshe huku. Hii ndio sehemu yake, hii ndio sehemu yake. So guys, hapa ndio kwake. Bado hajaleta viti, hajaleta kabati yake. Kama kuja tu na mitungi kadhaa. So I think tutajaribu kumsaidia apate vitu zake ikiwezekana, juu yeye ni dem, haizi enda pale na achukue hizo viti peke yake. So tutaangalia hao marafiki zake ni akina nani wenye wanaenda kuchukua hizo viti, then tuone kama juu huyo jamaa anaweza kataa asichukue viti zake. So guys, keep tuned as we hii ni house tour. By the way, hii ni house tour tunapiga kwa Maggie. So Maggie, sisi tushaona hiyo nyumba yako iko sawa. Na I think in case of any problem wakati unaenda kuchukua vitu zako utatuambia, si ndio? Juu huyo mzee anaweza kataa.
Kuna possibility ya kukataa. Si rahisi. Kama yeye amekuamilia kwa hiyo nyumba na halipi rent. Sasa vile umemwacha hapo nani atalipa rent? Anaweza kuamilia tena kuja kwako. Sasa unajua akikwamilia kuja kwako, sasa wewe mpeleke mbele. Sawa.
Ni sawa.
Ora hata mzazi anaweza kuja aongee na yeye na hiyo bondi yenu ikatikia na hapo, yeye atafute mtu mwingine. Juu hata Selina hawezi kaa na yeye, hiyo ni vibaya. Hata
Obviously hiyo ndio kitu mimi niliwaambia. Nakwambia siwezi kaa na hiyo ni kitu yenye iko.
hiyo ni vibaya. Hata wazazi pia najua tu wanajua hiyo kitu. Hata wakikaa obviously wataambia Selina hiyo ni mbaya, hawezi kaa na yeye. Si ndio? Sasa thank you manze. Yeah, tutazidi kuongea in case ukishachukua vitu zako utatupigia tu tukuje tuone, sawa?
Sawa.
So guys, manze, keep subscribing, keep liking our videos. Tuko road to 20K subscribers very soon, tuko sure tutafika huko. Na guys, we have another channel, eh? So we have another channel inajiita The Raf Family. Mfike pale msubscribe. Tuko road to 1000 subscribers. Sijali, kuna watu wanakohoa huku very bad, so wanatuzuia kidogo, lakini tuko road to 1000 kwa hiyo channel yetu mpya. Keep subscribing, like, share, comment pia. Na hapo tutakuwa tunaleta, kuna niliwaambia kuna some videos zinakuwa pulled down kwa hii channel, so zingine tutakuwa tunaweka kule. So mwende msubscribe huko mkingoja. Na very soon mmekuwa mkilia follow up ya Mama Liches, tutawaletea pia. Na hiyo sasa tutaweka huko. So kimbia subscribe mapema kabla tuwaletee hii wiki. Kimbia tufike 1000 subscribers. Then this bodyguard of mine, mwenye mlikuwa mnaongelea sana. He has a channel manze. Msupportini, msupportini. Hata kama mlikuwa mnamuongelea vibaya, msupport. Akona channel inajiita Mr. TV. Mwende pale mumsupport pia, mfikisheni 1K. Then ye pia aji push push kiasi. Anafanya vitu zingine hapo hivyo za vibes tu, but ziko sawa, ziko interesting. And then pale msubscribe. So bye guys, tukutane kwa next video.